Siku ya kwanza kabisa alinipigia mimi simu. Alivyopiga simu, nilivyopokea akakata. Nilikuwa Mwanza siku hiyo. Alipokata, profile aliyokuwa ameweka, alikuwa ameweka ya waziri, Mheshimiwa Waziri Mchengerwa alikuwa anaapishwa. Ndio alikuwa ameweka profile yake. Mimi nikampigia, nikajua labda ni waziri ananipigia. Nikampigia, hakupokea. Nikapiga tena akapokea, akajifanya mtandao haupo sawa sawa. Akasema, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naona mtandao haupo sawa. Akakata. Alipokuwa amekata akanitumia message. Anasema hivi, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi waziri wa afya Mheshimiwa Mchengerwa, naona hatusikilizani. Ile harusi ya binti yangu ni kesho kutwa. Kwa hiyo nilimwambia Rasi, naona kama Rasi anazubaa. Akatumia maneno hayo, naona kama Rasi anazubaa, hebu waambie wakurugenzi haraka haraka wakabidhi hiyo hela nitumie kwenye namba hii. Wasisitize, naona kama michango haijakaa vizuri, lakini nakuamini sana nitapata mchango wa kutosha. Kwa hiyo niwaambie wakurugenzi wamchangie Mheshimiwa Waziri Mchengerwa tapeli huyu. Kwa sababu Mheshimiwa Waziri, nyinyi mnaelewa kiongozi wangu yule, si ndio? Tena na mazungumzo niliyokuwa nafanya pale ikabidi nitoke nikae sehemu tulivu. Kwa sababu ninayo namba ya Mheshimiwa Waziri, nikamforwardia ile message. Nikamwambia Mheshimiwa, naomba maelekezo vizuri, sijakuelewa. Alivyoyasoma akanipigia on the spot. Akasema, Chacha, mimi siwezi kuandika message ya namna hiyo. Mimi sina binti anayeolewa kesho kutwa. Kwanza binti wa kuolewa mimi sina. Na kuelekeza tafuta huyo mtu mpaka umkamate. Mheshimiwa Waziri akaniambia hivyo. Nikamwambia Mheshimiwa Waziri, nimepokea na nakuahidi nitampata. Tukaweka uchunguzi wa kina na nawashukuru sana vyombo vyangu. Tengeneza kamati ya kufanya uchunguzi wa kina, nikawapa hizo namba, wakaniambia Mheshimiwa mkuu wa mkoa, huyu mbona tutampata tu, tumeshajua maeneo alipo. Ya pili, wakati wanaendelea na uchunguzi wao namfuatilia naye, unajua ana line hizi mnazoona karibia 10. Siku ile mwenezi wa taifa akaja hapa akafanya ziara hapa katika mkoa huu wa Tabora, ndugu yangu Kenan. Tumempokea kule Igunga, anafanya ziara, baadaye tunaenda Nzega. Nafikiri alikuwa analala Nzega. Kwa tukiwa njiani tunatoka Igunga kuja Nzega, kuna mradi mmoja wa shule kwa tunatembelea pale. Akampigia katibu wa chama pale wa CCM Nzega. Akamwambia sisi ni maafisa usalama, gari yetu moja imekwama ambayo ipo kwenye msafara wa mwenezi wa taifa. Kwa hiyo fanya kila liwezekanalo ipatikane shilingi 400,000 nafikiri sijui na 80 kitu kama hicho, ili tuweze gari sijajua hatujui na nini, lakini fanya haraka. Wakamharasi sana. Sasa Adia akaona anajua protocol, akajua kama huyu ni afisa usalama, si mkuu wa wilaya yupo. Adia akampa namba mkuu wa wilaya ya Nzega Naitapwaki. Naitapwaki akawasiliana naye mkuu wa wilaya. Alivyowasiliana naye akamwambia, wewe, sisi ni maafisa usalama, tumewaambia tupo kwenye gari imepata hitilafu, tupo kwenye msafara wa mwenezi, fanyeni haraka, we mkuu wa wilaya unazubaa zubaa nini? Mkuu wa wilaya akasema, sasa kama ni nani basi, kama ni mafuta niwaambie mkaweke kwenye share, tunataka hela. Tumekwambieni gari imepata hitilafu, hatuhitaji mafuta hayo unayosema kama wewe, kama unavyosema wewe. Alivyokuwa amezubaa zubaa kidogo, akampigia mkuu wa wilaya. We mkuu wa wilaya, ndio maana wengine mikeka ikija hammo, mnaanza kulaumu kwa sababu ya upumbavu kama huo. Dada yangu hapa akaogopa kweli, akanitafuta. Nikamwambia Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wala hata usipaniki. Wewe mwambie mimi nipo hapa tayari, tumeshafika kwenye shule tunakagua, nipo pembeni kwenye gari, mwambie aje, hela hiyo ninayo nitampa. Mkuu wa wilaya alipomwambia hiyo akaona, oh, hili sasa lishakuwa gumu. Kazima simu. RSO.
Nikamwandikia na mimi acha utapeli.
Huyu ni afisa usalama ofisi ya mkoa wa Tabora. Yupo ofisini kwako huyu bwana. Haya, tukio lingine la tatu. Mwenezi akiwa kipindi hicho hicho kama siku mbili baadaye, akiwa hapa mjini hapa, akampigia mbunge wa Ulyankulu. Sijui alimwambia nini, lakini ikahitajika kama shilingi 500,000 hivi, kwamba wao pia ni maafisa usalama wapo kwenye msafara wa mwenezi, kunahitajika mafuta. Ile hela kabla hajafika kwangu alimtumia katibu wangu ampelekee. Alituma 500,000 yule baba mbunge wa Ulyankulu ampelekee huyu bwana. Kwa hiyo inawezekana wengine wametapeliwa, mimi naamini wametapeliwa wengi tu. Wengi tu wanaripoti nimeibiwa, nimetapeliwa, mtu amesema nimtumie hela kidogo, kumbe mjanja wanajua namna ya kufanya hapo VETA hapo. Maskari wetu wakachangamka kidogo, akawa amewaponyoka, hawakumkamata. Wakakamata watu ambao sio.
Lakini makachero wetu na mimi leo nitawapa zawadi. Mpo wangapi? Mpo 9. Nitawapa milioni 10 leo tukimaliza hapa. Ni RCO lakini ni afisa usalama, yupo ofisi ya RSO. Na hawa jamaa wamefanya very professional. Ndio maana tunasema ni makachero waliobobea. Alidanganya, lakini kupitia laini zake akapatikana mpaka sura. Kwa hiyo wakawa wanamtafuta mpaka mtaani kwa sura. Kwa hiyo hawakubabaisha, wakajua mpaka nyumbani kwake. Wameenda kama mara mbili. Wakifika tu wanamkuta amebaki mke wake peke yake. Kuna guest moja inaitwa Green View. Huyu bwana ikifika kila siku saa 8 usiku anaamka nyumbani kwake anaenda guest Green View Lodge. Pale ndio mitambo yake, kile chumba amekikodi, hakuna mtu mwingine anaingia mle. Mke wake hajawahi kujua kwamba huyu baba, kwa sababu mke wake inawezekana naye anajua ni RCO, kwa hiyo anaingiaga usiku kazini. Kwa yule mama, yani yeye haelewi, anajua tu huyu bwana kila siku saa 8 usiku anaamka anaenda kazini. Akienda anaenda lodge pale Green View Lodge. Ipo ni mtaa gani? Kiloleni. Line za simu anazozitumia zipo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Line 9 anazozitumia. Anajua mwenyewe amesajili vipi. Na simu anazozitumia kwa utapeli ni hizi hapa. Kuna line nyingine kati ya hizi 9 anaitumia, lakini ina usajili wa mtu mwingine. Ina usajili wa mtu huyu hapa ambaye sio sura yake. Kwa hiyo nikasema, bwana, leo nitakutangaza dunia nzima ikujue, mke wako ajue ni tapeli, wala sio RCO, ndugu zako wote wajue tapeli tu wa kutupwa, na kesho tutakufikisha mahakamani.